36 kutoka kaunti ya Bungoma anaripotiwa kuuawa na maafisa wa polisi kwa kile kilichodaiwa kwamba alikuwa mlanguzi wa mihadarati. Alithibitisha kisa hicho afisa mkuu wa ujasusi katika kaunti ya Bungoma, Daniel Mulei. Amesema kwamba maafisa hao walilazimika kufyatua risasi baada ya mwenda zake kudinda kujisalimisha kwa polisi.
Familia moja kutoka kaunti ya Bungoma imejitokeza kudai haki ya mwanao Isaac Ngungu, baba ya watoto watatu, ambaye wanadai aliuawa kiholela na maafisa wa polisi eneo hilo. Huku akithibitisha kisa hicho, afisa mkuu wa ujasusi eneo hilo Daniel Mulei amedai kwamba maafisa hawa wa polisi walilazimika kufyatua risasi baada ya mshukiwa kudinda kusalimu amri. Hata hivyo, Mulei ameshikilia kwamba ameamuru afisa upelelezi kutoka Bungoma Kusini Joseph Nzioka kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini matukio kamili usiku wa mauaji hayo.
So what we are doing, I've directed DCIO to open an inquest file immediately, record statements from the officers, from the members of public, because where life is lost, we have to establish the circumstances under which that life was lost. We have to see, was it justifiable to use those life ammunition.
Wakizungumzia suala hili, familia ya mwenda zake wameitaka mamlaka husika kuangazia suala hili kwa kina ili mwanao apate haki. Kwa upande wa babake marehemu, mwanawe hakustahili kuuawa, kisa na maana alikuwa muuzaji bangi.
Sisi kama familia, ile kitu nataka ni haki na ukweli. Manake kijana sio criminal. Kitu twajua anashughulika na bangi, na bangi anafaa kuarestiwa na kushtakiwa kama wale wengine. Hata sijasikia mtu mwingine wa bangi ameuawa.
Sasa tungetaka tu ukweli ujulikane, juu ameacha watoto wadogo, hata sijui watakuwaje sasa. Na yeye hakuwa mwizi, wakamwekea bunduki kwa kifua na panga ati alikuwa mwizi, na yeye hakuwa mwizi. Sasa ningetaka tu haki itendeke tu.
That issue to shoot and kill innocent people and you go to plant evidence that do not exist, that is injustice of the highest order.
Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Bungoma ukisubiri kufanyiwa upasuaji ili kubaini kiini cha kifo chake. Njemo Kiboi, KUTV.